Naam, na ujambo na karibu wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja acha Kenyan Media, kituo ambacho kinajitahidi zaidi kuweza kukuletea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Karibu yule ambaye tafadhali hujaweza kupiga subscription na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja tafadhali, ili uweze kubonyeza subscription pamoja na uweze kubonyeza kengele ili kipindi ambapo tunapakia video uweze kuipata kwa utaratibu kwa njia iliyo mufti kabisa. Straight out tuweze kuangazia yale ambayo yameweza kutokea siku ya leo. Ni kwamba mahakama ya Mombasa baada ya kuweza kutupilia mbali ombi lake mhubiri wa kanisa la New Life hapa nchini Pastor Ezekiel Odero la kuweza kufungua akaunti zake za benki ambazo ni 16 zile ambazo kanisa yake ya New Life inamiliki pamoja na yeye kibinafsi pamoja na shule yake ya New Life International Church hapa nchini. Pastor huyu ameweza kujitokeza sasa baada ya mahakama hiyo kukataa kufungua akaunti hizo na kuweza kuvunja ukimya wake. Mahakama ya Mombasa iliweza kusema kwamba haina mamlaka ya kuweza kuamuru serikali iweze kufungua benki akaunti hizo ambazo ni 16, ambazo katika kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani mnamo tarehe 3 mwezi wa Mei, mawakili wake Ezekiel waliweza kusema kwamba wanaomba serikali iweze kufungulia akaunti hizo sababu kunao wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kanisa lake Pastor Ezekiel Odero wanafaa ama wanapaswa kulipwa, pamoja na kule wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika shule ya New Life International School wanapaswa kulipwa. Pamoja na cha msingi zaidi ambacho waliweza kukitaja ni kwamba kuna wanafunzi ambao walikuwa wanaenda shuleni kuanzia wiki iliyopita, kipindi ambapo wanafunzi waliweza kufungua shule kwa muhula wa pili. Hivyo basi wakaweza kuomba serikali kuweza kufungulia akaunti hizo ili pasta aweze kumudu ule mradi ambao anawasponsa wanafunzi zaidi ya 2000 pamoja na kuweza kuwapea udhamini wa pocket money pamoja na shopping. Baada ya mahakama hiyo kuweza kukataa kufungua akaunti hizo na kuweza kusema kwamba haina mamlaka ya kuweza kufungua, waliweza kuwatuma Pastor Ezekiel pamoja na mawakili wake waweze kuelekea Nairobi, kwa sababu maeneo ya Nairobi ndiyo kesi iliweza kuamriwa kwamba akaunti hizo ziweze kufungwa. Pastor Ezekiel ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba sasa ameweza kuwatuma mawakili wake kuelekea mahakama ya Nairobi kuniradhi, Nairobi Law Court ama ukipenda Nairobi High Court ambayo inapatikana upande wa Milimani, kuweza kuhakikisha kwamba wanasecure akaunti hizo ziweze kufunguliwa kwa sababu kuna miradi ambayo imeweza kukwama, jinsi ambavyo unasikiliza hapo hivyo wakili wake Pastor Ezekiel akinena.
Itabidi turudi Nairobi sababu mahakama ya Mombasa.
Baada ya mpenzi mtazamaji kutaja kwamba sasa wanaelekea upande wa Nairobi kuja kuhakikisha kwamba akaunti hizo zinafunguliwa. Bila shaka tena mahakama ya Mombasa iliweza kupiga marufuku ombi la kuweza kufungua televisheni ya Televangelism TV ambayo inamilikiwa naye Pastor Ezekiel Odero. Hata hivyo, wakili wake Pastor Ezekiel Odero ambaye anafahamika kama Cliff Ombeta aliweza kusema kwamba haoni sababu ambayo serikali inazidi kuzuia televisheni hiyo isije kafunguliwa. Kwa sababu gani? Serikali iliweza kuamua kufungua kanisa lake Pastor Ezekiel Odero, na kile ambacho kilikuwa kinapeperushwa kwenye televisheni ambayo iliweza kufungwa ni mahubiri ambayo yanafunzwa moja kwa moja katika kanisa la New Life. Hivyo basi akaweza kuomba televisheni hiyo iweze kufunguliwa. Bila shaka Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii baada ya Pastor Ezekiel kupitia kwa mawakili wake sasa kusema kwamba wameweza kuchukua mkono mwingine na wataelekea katika mahakama ya Milimani Law Court Nairobi kuja kuhakikisha kwamba wanafunguliwa akaunti zao ili kuweza kukwamua ile miradi ambayo imeweza kukwamia njiani. Kuniradhi kidogo. Wakenya wameweza kutoa maoni yao kama vile Mary Njeri aliweza kusema kwamba man of God, usiwahi pigana na mtumishi wa Mungu. Hata Yesu aliweza kupitia magumu, mwishowe aliweza kushinda.
Sasa hii Pastor Ezekiel ndio atakuwa na nguvu zaidi. Nadhani kwamba Mary Njeri anasema kwamba hichi ni kipindi cha mapito ambacho Pastor Ezekiel anazidi kupitia na kuweza kujaribiwa zaidi. Natumai kwamba kipindi ambapo atakuja kushinda, ameweza kuelezea kwamba ataweza kuibuka na kuwa mtu mwenye nguvu zaidi. Alafu maoni mengine kutoka kwake ya Princess Zaria aliweza kusema kwamba useless quotes, siku moja kitawaramba. Kumbuka kwamba mahakama hapa nchini imekuwa ikizungusha pasta tangia alipoweza kuachiliwa, kipindi ambapo pasta amekuwa akitafuta ombi kwamba akaunti zake ziweze kufunguliwa pamoja na televisheni yake iweze kufunguliwa ili mahubiri yake yaje kupeperushwa moja kwa moja. Kumbuka kwamba serikali iliweza kufunga akaunti zake 16 kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba wanafanyia upelelezi zaidi mali ambayo yako nayo kwenye benki, waweze kuona source mahali ambapo mali hayo yanatoka. Maoni mengine ni kutoka kwake Patombi T, aliweza kusema kwamba sasa mnataka lawyers waweze kulipwa na nini? Huyu nadhani anauliza kwamba serikali inataka mawakili wake waweze kulipwa nini? Kumbuka kwamba kuna kipindi madai yaliweza kutolewa kwamba Pastor Ezekiel hajawahi walipa mawakili wake ambao ni Cliff Ombeta pamoja naye Danstan Omari ambao wamekuwa wakipiga kambi katika himaya yake Pastor Ezekiel Odero kuja kuhakikisha kwamba wanamtetea mahakamani hadi kipindi ambapo ataweza kuibuka mshindi kwenye kesi ambayo serikali imeweza kumshtaki. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Murithi Mushuka wa Tharaka, aliweza kusema kwamba money can't open Mombasa, funguo ziko Nairobi kwa wezi wakuu. Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji alikuwa anarejelea kwamba kanisa ama ombi lake Pastor Ezekiel Odero la kuweza kufungulia akaunti zake pamoja na kuweza kufungulia TV station yake haiwezi kaamriwa upande wa Mombasa. Bila shaka aliweza kusema kwamba funguo ziko upande wa wapi? Wa Nairobi Milimani Court. Nadhani kwamba alikuwa anarejelea kitu kidogo, naelewa hii Kenya yetu lazima uweze kutoa kitu kidogo hata kama wewe ni mwokovu, ili serikali iweze kufanya nini? Iweze kukufungulia ama iweze kukutendea jinsi ambavyo ulikuwa unataka. Je, wazo lako ni lipi baada ya sasa Pastor Ezekiel sasa kuchukua mkono mwingine na kusema kwamba ameweza kuamua kuelekea upande wa Milimani Court kuja kuhakikisha kwamba mahala ambapo serikali iliweza kuamuru kwamba benki zake 16 ziweze kufungwa, ndipo watakuwa wanaelekea sasa kuweza kufile kesi ambayo inaomba akaunti hizo ziweze kufunguliwa upya. Je, unaona Pastor kunayo haja ya kuendelea kuteswa ama serikali inalenga pesa zake? Na rejea na mengi zaidi, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media.